Kusudia ni neno linalotokana na neno kusudi, ambalo kusudi maana yake ni sababu ya kitu kuwepo. Kukusudia ni kuamua kutenda kitu fulani ambacho umekijua kwamba ni moja au ni jumla ya majukumu yako unayopaswa kuyafanya kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya kitu au kwa ajili yako mwenyewe. Maandiko yanasema nanyi mtakusudia neno nalo litathibitika. Kwa hiyo ili kuweze kuthibitika kitu lazima kuwepo na makusudio, na ili yawepo makusudio lazima awepo mtu aliyekusudia. Unapokusudia kutenda kitu ambacho ndicho ulichokusudia wewe kuwepo, hapo automatic kuna mwangaza utatokea, kwa sababu huyo anayekuangazia ndiye ambaye wewe umebeba hilo kusudi lake. Maandiko yanasema na mwangaza utaziangazia njia zako. Si kila kusudi utakaloamua kuliendea kwenye maisha yako kuna mwangaza utakaoangaza mbele yako, lakini ili uweze kupata mwangaza lazima uweze kukusudia kufanya kitu cha huyo mwenye ambaye anatoa huo mwangaza. Unapokusudia kufanya kitu chochote kwa ajili ya Yesu, Yesu huwa anaingia kazini kwa ajili ya kuanza kukusaidia wewe kuweza kufanikisha kile ambacho umekusudia kukifanya, kwa sababu kinampa utukufu yeye, kinalibariki jina lake, kinaleta faida kwenye ufalme wake. Ndiyo maana namba moja, Bwana atakithibitisha, lakini Bwana atakuangazia njia zako ili usije ukajikwaa, ili usije ukaenda katika njia zisizofaa. Wewe haupo hapa kwa bahati mbaya, hatujajileta. Hakuna mtu alijipanga kujiweka tulipo hapa. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Hata kama ulihama Manzese ukaja hapa, ulihama Moshi ukaja hapa, Mungu alikuwa amewaza mbali sana kuliko wewe unavyofikiri, na hicho kitu Mungu alichokiwaza kiko moyoni mwako, lakini kwamba ile kunacho kitu Mungu ametaka ukifanye kupitia maisha yako, hilo ni jambo jingine, kwa sababu Mungu huwa halazimishagi mtu. Ndio maana Yesu anasema mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nije niyatende mapenzi yangu, bali nilishuka kutoka mbinguni ili nije kuyatenda mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Umekusudia nini moyoni mwako kwa ajili ya Bwana Yesu? Unasema mtumishi wa Bwana, unajua mimi siwezi kuwa kama watumishi wa Bwana wakubwa wale, siwezi kuwa kama wao. Lakini unafikiri Mungu ni Mungu tu wa watu wa mambo makubwa? No, Mungu ni Mungu wa watu wa level zote. Yaani wewe upo hivyo unajiona unajidharau, lakini kuna kitu Mungu anataka ukifanya hapa hapa kwenye ngazi. Tunaanzia hapa. Ili ukusudie kitu ni lazima ujue umekusudiwa nini. Yaani Mungu alikuumba kwa ajili ya nini? Mungu anataka uweje? Alafu ukusudie vile Mungu anataka uwe. Hapo ndipo utakapojua mwangaza wa Bwana huo unaangazia, kwa sababu una kusudio. Umekusudia mambo mazuri kwa ajili ya Bwana wako. Unapokusudia jambo lolote jema lenye linampa Mungu utukufu, Mungu huwa anakusupport, kwa sababu Bwana akiwa pamoja na wewe hakuna kitu chochote kinaweza kukaa kinyume chako. Danieli aliona ile hali ya Mungu kukaa kwenye maisha yake ni ya thamani kuliko kujifurahisha na anasa za kitambo za mji ule wa Babeli. Unajua, unapopata fursa ya kuingia kufanya kazi kwenye majumba ya kifalme, watu wengi huwa wanapunguzaga standard za kutembea na Mungu, kwa sababu sasa kuna machai mezani, kuna pesa kwenye bank account. Mtu anaamua kupoteza imani yake ya kimungu kwa sababu ya furaha na starehe za kitambo. Kuna watu akipata mwanamume tu anamuonga kidogo, akipata tu pesa tayari amepotea, tayari ameenda. Kwa nini shetani anapofusha macho ya watu? Kwa sababu shetani hataki uone vitu vyema. Ni heri kuwa na Mungu ukala mchicha kuliko unakula manyama na starehe alafu Mungu ameondoka kwenye maisha yako. Mungu ndio njia ya kufikia kila kitu unachokitamani kwenye maisha yako.